Riggy G akienda nyumbani, we bado utabaki tu hapo ukipiga makofi ukiparara mdomo hapa, hata uji huwezi nunua. Riggy G ako na magari zake, ako na maploti, wewe utazidi tu kuhangaika. Yeye ameenda kukali hata analala njaa, lakini wewe bado utaparara tu hapo kwa hii kiwanja. Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, wakati huyu Riggy G anaenda kutolewa kwa kiti, wa MP wanatoka nje wanaenda kutoa huyu jamaa. Lakini wakati sisi Wakenya wenye wako hapo chini, ukitaka tuende tuokole, tuko na issue zetu hapa chini, hata MP wako hawezi toka nje akusaidie. Lakini wakati wamesikia kitita ya pesa iko mahali, wanaenda wapeleke tumbo zao ndio Riggy G aende nyumbani. Mimi nataka niwaambie for free, Riggy G ameenda nyumbani, tujakataa, lakini sisi tunataka tuwaambie 2027 msipotufanyia kazi hizo miaka 2 zimebaki, hata nyinyi mtaenda nyumbani, mtaenda nyumbani asubuhi, na tuwezi wadanganya.
Tunawagoja. Yes.
Hata usimame na sisi tunataka kuambia for free. Hata mwenye atakuja na chama, hata ikuwe chama gani bwana, sisi tutatambua ODM ama UDA, tutapatia hiyo mtu kura, tutaangalia chama. Hii mambo ya kuangalia chama ndio imefanya tunapatiwa viongozi wenye hawezi tufanyia kazi. Raundi hii tutaangalia chama, tutaangalia sera ya mtu.
Ati kwe chama ya malaya kwa malaya.
Hata kama ni chama ya malaya hiyo ndio tutapatiana ticket na tutampatia kura ingie.
Eyawa.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali chama moja ikuwe ina control in Luo Nyanza huko, tuwezi kubali. Tuwezi kubali hiyo. Hata tunaletewa watu wenye tuwezi. Kama wakina Junet wao wenye wamekalia kwa viti saa hii. Wakina Junet wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo, wakina Junet walikuwa wamepotea. Wakina Joko walikuwa wamepotea. Sisi ndio tulikuwa tunakula tear gas.
Eyawa.
Lakini saa hii imefika wakati ya watu wanaenda kusikia mzuri, wao ndio wako mstari ya mbele. Alafu tukiongea unasikia mtu mwingine mwenye anaenda kulamba kwa masahani kwa baba yake huko anatuambia atatuletea goons.
Eyawa.
Wewe hata wewe utakufa. Wewe umesimama miaka nenda miaka rudi unaangukanga. Hata na utapata. Bwana, hata utaanguka tena. Uwezi pata MCA na unapiga mdomo. Wewe masomo iko chini. Hata huwezi soma jina governor. Lazima usomewe. Unatuambia nini? Bwana, tuache tuambie ukweli. Nyinyi hata masomo iko chini. Hata mnafuatafuata hapa watu. Au mnafikia tujui. Hadi mtu akusomee message. Bwana, mwache kutuambia nini hapa. Hapa Jacaranda watu wamesoma, watu wenye wamesoma tumwezi saidia. Kuna watu wamesoma hapa lakini wenye hawajasoma ndio wanaenda karibu pale chakula iko. Lakini sisi wenye tunatetea tuwezi.
Eyawa.
Mimi nataka niambie Wakenya hivi. Raundi sisi tumeamua hata kama tutaletewa babu ama tuletewe nani ama tuletewe nani huyu jamaa mwenye amenyang'anywa shamba na msakao kila siku anaitwa nani Moshi? Tuju. Tuju ndio tutasimama na yeye. Tuju ndio tutasimama na yeye. Tuwezi kubali, tuwezi kubali Tuju ni kijana wetu. Ndio tutasimama na yeye. Sisi saa hii watu wetu wanauliwa, wakina wako wanaenda sijui hawako wamefichwa wapi. Lakini saa hii hakuna mwenye anaongelelea. Saa hii mambo ya Rigathi Gachagua ndio wanaongelelea, lakini watu wenye wanapotea hakuna mwenye anaongelelea. Alafu sisi tukiongea tunatishiwa. Mimi nawaambianga kila siku, ukitaka nisiongee, kuja uniue nipumzike. Mimi hata natamani nikufe kwa sababu hii Kenya imenichokesha.
Eyawa.
Utakuwa umenisaidia. Sitaki wakuja niue ndio nipumzike. Kwa sababu hii Kenya hakuna popote pale unaenda ni vitisho. Sasa mimi nataka mkuje mniue ndio nifurahie. Lakini ukiniua najua tutakutana nayo kwa mlango ya nini? Ya mbinguni pale. Na utaingia, utarudi jehanamu. Na nataka niseme hivi. Nataka niwaambie hivi. Bwana, Wakenya tufungue macho.
Yes.
Wao viongozi wenye wamekalia hizi viti, wao viongozi watupendi. Wao viongozi wanatupenda wakati wa election peke yake. Wakishatutumia wanatuacha. Saa hii tupigie mwenye ulikuwa na kampenia, hawezi shika simu. Lakini ikifika 2026 ama 27 atakuwa anakupigia simu yeye mwenyewe, uko wapi?
Eyawa.
Sasa saa hii wawezi hata watu wanakufa hawezi ongea. Hata mimi nashangaa. Mwenye tulikuwa tumetegemea mwenye anaweza tetea Kenya, yeye ndiye amepatiwa kitita ya pesa, amenyamaza, si hawezi ongea. Yeye amekalia kwa pesa tu. Amenyamaza. Hata tukisema ati tunamtusi. Sisi hatumtusi, tunamwambia ukweli. Yeye ndiye anafaa okoa Kenya lakini amenyamaza. Ruto anamzidi tu kumuongeza pesa. Wewe nyamaza tu. Yaani mimi nataka niwaambie for free. William Samoei Ruto anarudisha pesa yake yenye alikuwa anagawa kwa makanisa. Ndio mnaona William Samoei Ruto anajaribu. Gachagua ndiye alikuwa anasema ukweli. Gachagua apelekwe nyumbani ndio aibe mzuri. Kwa sababu wenye amekaa nao hapo karibu ndio waporaji wa hii Kenya.
Eyawa.
Wamepora na bado wajachoka kupora. Bado ile yenye uko nayo kidogo bado anakuambia nipatie hiyo. Wanachukua. Na wako ni makampuni na hiyo kampuni haiwezi chukua hata kijana mmoja hapa apeleke kazi. Ati yeye anataka tu maandamano iko tuende. Venye Songa amesema tu hapa, maandamano ikishashika tu hivi, Ruto anapiga simu, bwana, si uachane na hiyo maandamano, kuja nikupatie pesa. Alafu anadanganya hata nimeenda Dubai. Kumbe hajaenda Dubai, kumbe ako State House.
Eyawa.
Bwana, tusidanganyane. Kama unajua huwezi enda na mali na maandamano, wacha kuitisha maandamano. Wewe ukishashindwa rudi ukae kwenyu. Wacha kuja kutudanganya hapa. Na hapa Kenya mwenye alikuwa anaongea ukweli ni mtoto mdogo na mlevi na Gachagua peke yake. Wenye wamebaki ni tapeli wote, wezi, mabroka.
Eyawa.
Wanapenda kulamba masani za watu. Wao wamejaribu kutengeneza serikali yao imewashinda.
Eyawa.
Wamejaribu kutengeneza serikali yao imeshindikana. Sasa unapata mtu anachukua Junet mwizi kama yeye na anamweka karibu. Mwizi na mwizi wanakaa karibu, na asichukue mtu kama Babu si mwizi, wanachukua Junet mwizi na Joho mwizi ndio wanaweka karibu. Ndio kwa sababu watu kama Babu si wezi, watu wa Kristo hawezi wekwa karibu. Wakina Miguna wenye wanasema ukweli wanatupwa kwa boot waende nyumbani. Na huyo Miguna ndiye alisimama akiapisha watu. Anaapisha mtu mwenye hajiapishi. Unaapisha mtu anatishia. Yaani unapata mtu anakutishia. Sa ukimbia, ukifanya hivi anakimbia. Mtu muoga namba 1. Anajifanya yeye ako na namba. Na namba sisi tunampatianga namba. Ukimwambia aende maandamano na watoto wake, hawezi enda. Ni muoga, akitupatia kazi moja, mbio kwa gari. Alafu anatuambia hapa, mtu siogope. Mimi nataka niwaambie 2027 wao watu waende nyumbani wote. Tunataka vijana wadogo. Na mimi nataka niwaambie Gachagua, sasa anza chukua Kalonzo, uchukue Babu, uchukue wale vijana wadogo wadogo, wekuwa nao karibu.
Morara.
Mtengeneze position lile yenye iko strong. Hizi mikora zote, hizi mabroka wenye wanapenda kulamba masani za watu warudi nyumbani wote. Hatutaki mambo yao hii Kenya. Wao ndio wanamaliza Kenya, watu wanakufa, wao wamenyamaza. Hatutaki mambo yao mabroka. Wametuzoea. Thank you very much.
Kuambia you are no more. Rigathi Gachagua alisimamisha taifa la Kenya kama gari ikiwa kwa jam. Hakuna chenye kilikuwa kinaendelea katika hii taifa. Kila siku ulikuwa ukiamka unapata wimbo ni Rigathi Gachagua. Asubuhi, mchana, jioni. Hata ukiwa kwa kitanda unasahau kuita mke wako baby, unamuita Rigathi Gachagua.
Bwana bibi, utaita kitanda bibi.
Maana hiyo ndio ilikuwa tu wimbo. Sasa mimi nasema hivi, ni wakati sasa Kindiki aende aapishwe. Nilisimama hapa nikasema hii wimbo ambayo imezoelewa katika taifa letu la Kenya, hii wimbo inajiita sympathy. Rigathi Gachagua alitafuta kitu inaitwa sympathy. Rigathi Gachagua tukamuona ndio yule ameenda kusimama hapo mbele na mkewe, wanaanza kulia machozi ya mamba, inaitwa crocodile tears. Mimi wacha nikwambie Rigathi Gachagua, mahali imefika sasa ni wewe uende. Wakati Rigathi Gachagua alipoona Otiende Amollo, akaona ule mbunge nani, wale maloya, Rigathi Gachagua alifaint, akaanza kugonjeka, akataka uhurumiwe. Rigathi Gachagua akaenda hospitali. Rigathi Gachagua mimi namfananisha na huyu mnyama anajiita ostrich. Ostrich ni mnyama ako na mbio lakini hana akili. Rigathi Gachagua alikosa akili wakati alipokuwa ameenda hospitali, ange resign. Rigathi Gachagua yeye akafikiri akiwa kwa hospitali Kenya watamhurumia. Nakwambia Rigathi Gachagua, kitu inaitwa sympathy vote Kenya haiko. Hatuna kitu inaitwa sympathy. Hata ulie. Ulijaribu kwenda kulia ili Wakenya wapigane. Mimi kama Heart of Lion siwezi toka nje naenda kupigania Rigathi Gachagua. Ni heri nijifunike blanketi mpaka hata nisahau ni mchana ama ni usiku. Kwa hivyo mimi nakwambia Rigathi Gachagua, ulikuwa umechosha Wakenya. Wewe Rigathi Gachagua ulikuwa unataka kudelay Wakenya ili uweze kukua naibu rais miaka 3 ukifanya kesi. Rigathi Gachagua ndo mmoja alikuwa amekataa wa majaji watatu. Maana Rigathi Gachagua alikuwanga amewatishia, akasahau ule msumeno ndo utakuja kumkata. Sasa hii Rigathi Gachagua ule msumeno ndo umemkata. Mimi nafurahia sana Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Na tunasema hivi, Rigathi Gachagua, uende ufunge hiyo
Kwani umenizoea?
Chukua hii kamera unisetie.
mdomo yako, maana serikali tunakuangalia na hatutachoka.
Unajua unaweza kosa kurekodi. Unajua nimekasirika na wewe vibaya.
Na tunasema hivi,
Kwa nini?
Yaani mzee anakujulia hali alafu na wewe unaleta kiburi.
Rigathi Gachagua, ni wakati sasa uende urudishie
Nilifanya nini?
Wewe ulifanya nini?
watu wa huko Mathira.
Unajua ulifanya nini?
Ulikuwa umewanyang'anya leseni wale ambaye wanauza kahawa huko.
Chukua hii kamera unisetie.
Nimefanya nini?
Rigathi Gachagua ndio mmoja ambaye amehangaisha familia ya Uhuru Kenyatta.
Shika unisetie.
Rigathi Gachagua yeye ndo amehangaisha Uhuru Kenyatta.
Kwani ni mbichi?
Rigathi Gachagua akaanza kununua wabunge wa Jubilee ili Uhuru Kenyatta akuwe ni nobody.
Kwani naona daka ama?
Mimi nakwambia Rigathi Gachagua, maovu ambayo ulifanya ndo
Eh, nisetie sijui ni nini.
Ulifanya nini?
imekukula. Ukatumana kwa shamba ya Mama Ngina, wakaenda
Nisetie.
Ni mpya?
wakakunia, wakaenda wakakojoa, wakaenda wakaiba makondoo.
Mm-mm. Eh, ni mpya.
Laana za Mama Ngina ndo ziko juu yako Rigathi Gachagua.
Uongo, hiyo umeitika hivyo.
Laana za mjane wa ndugu yako ndo ziko juu yako.
Nilibuy nikiwa huko majuu.
Ndo
Timajua.
Eh, last year.
tunakuambia Rigathi Gachagua, hii ni wakati sasa, hauna lingine.
Last year November. Mm.
Kisiasa umeisha, hata uende wapi umeshaisha kisiasa, na hautawahi kuwa si mwanasiasa tena. Na sisi kama Wakenya, Kenya ilikuwa imesimama, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea, hakuna.
Kwani nakupigia simu unakata kuchukua?
Saa ngapi?
Ulikuwa unaamka asubuhi ni Rigathi Gachagua, unapata mpaka yani hata maafa iko kwa taifa letu, badala serikali iongelee
Sema kabaya.
By the
maafa, unapata inaongelea Rigathi Gachagua.
Stop pretending.
way sijaona.
Rigathi Gachagua alikuwa kama chai ya asubuhi.
Ujaona ukanipigia ukaniambia wacha nitakupigia niko busy.
Unaamka asubuhi unasikia tu radio unasema Rigathi Gachagua,
Leo?
Juzi.
Rigathi Gachagua my foot. Sasa hii umeshaenda nyumbani.
Nikakupigia jioni ukablock.
Sasa hii mimi nasema hivi, ni wakati Kindiki aapishwe, na nikiwarudisha
No.
Hata saizi nikikupigia iendi through.
nyuma, hii ushindi ilikuwa ya Kindiki.
Namba ya 04.
Ninakumbuka wakati serikali
Wewe kwenda huko.
Ngoja namba ya.
ya Kenya Kwanza ikifomiwa, Kindiki yeye ndo alishinda Rigathi Gachagua na kura nyingi.
2 seconds.
Kwa hivyo Kindiki yeye ndo alikuwa anafaa kukuwa naibu rais, kumaanisha mzungu mwenye alisema what goes around comes around.
2 seconds, my friend, out. Number 3.
Na ushindi wa Rigathi wa Kindiki umerudi, na Rigathi Gachagua bye bye, enda ulilie Mathira.
Number 3 kama yuko number 4. Hata nikiwa namba 3 ndio.